Ndani ya misimu minne mfululizo sasa, Simba imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali mara tatu katika michuano ya kimataifa, ikiwemo mara mbili klabu bingwa Afrika na mara moja shirikisho Afrika. Katika mara tatu hizo, Simba imefundishwa na makocha wanne ambao si tu walisaidia Simba kutinga hatua ya robo fainali kimataifa, lakini pia walisaidia Simba kubeba mataji mbalimbali ya michuano ya ndani ambayo iliiwezesha klabu kushiriki michuano ya kimataifa. Makocha hao ni Patrick Aussems, Uchebe, Sven Vandenbroeck, Didier Gomes da Rosa na sasa ni Pablo Franco Martins. Hawa ndio makocha walioipitisha na kuipaisha Simba kimataifa. Kazi yangu leo ni moja tu, nayo ni kukupitisha kwa kila kipindi cha kocha husika, kutazama mafanikio yake na mapungufu yake kiufundi kiasi cha kuchangia kutimuliwa kwake. Lakini pia nitakuonyesha chini ya kocha husika Simba iliimarika katika maeneo gani na maeneo gani ilikuwa dhaifu kiufundi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Binafsi nashangaa kuona SoccerData ina subscribers wachache kama hawa ukilinganisha na madini tunayokupa. Tuunge mkono kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kufanya hivyo ni kutuwezesha kufanya kazi iliyo kubwa zaidi na yenye ubora mkubwa. Lakini pia tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Patrick Aussems. Baada ya Simba kuachana na Pierre Lechantre, Mfaransa aliyepatia Simba mataji mawili ambayo ni ligi kuu msimu 2017-18 pamoja na ngao ya jamii mwanzoni mwa ligi mwaka 2017. Lechantre aliipeleka Simba kimataifa, lakini kwa bahati mbaya safari yake iliishia pale Misri dhidi ya Al Masry katika hatua ya kwanza shirikisho Afrika kabla ya kufuzu makundi. Chini yake Simba ilikuwa ya moto, ilitumia mfumo pendwa wa 352 huku tukishuhudia matumizi mbadala ya wachezaji mbalimbali katika nafasi mbalimbali kulingana na sifa walizonazo. Hapo ndipo tulimuona Shomari Kapombe akicheza kama kiungo wa kati na timu kuwa na uhai eneo la kati. Kuachana kwake na Simba ilikuwa ni baada ya kushindwa kukubaliana juu ya gharama za kuongeza mkataba mpya. Hapo ndipo Simba ikaachana naye na timu kuwa chini ya uangalizi wa Masud Juma aliyekuwa kocha msaidizi. Aussems ni miongoni mwa makocha waliopatikana kimkakati zaidi ndani ya Simba, kwani kabla hajapewa kandarasi, Simba iliandaa jopo la makocha wastaafu, wazawa na wataalamu wa ufundi kutoka TFF ili kujiridhisha na uwezo wa kocha huyo. Jopo hilo liliongozwa na King Kibadeni Mputa, huku Dr. Msindo Msora ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Yanga walikuwa ni miongoni mwa waliomchuja Mbelgiji huyo na kumpitisha. Swali kubwa kwa kocha Aussems lilikuwa ni juu ya falsafa ya kumiliki mpira na pasi fupi fupi. Kiufupi, Simba walitazama ubiliani kwa kocha ukiachana na sifa zingine kama rekodi na uwezo wake uwanjani. Simba ikampata Patrick Aussems kwa msimu wa 2018-19 na kufanikiwa kutwaa mataji matatu: kombe la ngao ya jamii, kombe la ligi kuu na kombe la ngao ya jamii mwaka 2019. Chini ya Aussems, Simba ilitinga robo fainali klabu bingwa Afrika kabla ya kutolewa na TP Mazembe ya Kongo. Huyu ndiye mwasisi wa kwa Mkapa kuitwa machinjioni, kwani timu nyingi zikiwemo Al Ahly, AS Vita zilifunga Simba 5 kwao, lakini walipofika kwa Mkapa zote zilifungwa. Lakini pia ndio kipindi hiki Simba ilikuwa inapiga full stadium, mashabiki walikuwa wakifurika uwanjani na hata kuleta sifa kubwa kwa shirikisho Afrika na Tanzania kwa ujumla katika tasnia ya mpira, hasa kuonyesha mahaba ya mashabiki wa soka kwa timu zao. Chini ya Aussems, Simba ilicheza pira biliani la kweli kweli, na kilichowavutia wengi kwa Aussems ni uwezo wake wa kimbinu katika uwanja wa nyumbani. Yeye hakuangalia wapinzani wake wapoje, bali alipanga kikosi chake na mbinu zake, kisha wapinzani kazi ilibaki kwao. Ugenini huko hali ilikuwa mbaya sana, kwani Aussems alionekana kuishiwa mbinu kabisa. Ilifika wakati katika mechi tatu za ugenini alifungwa goli 13, kitu ambacho kilikuwa ni dalili tosha kuwa hakuwa na uziada wa mbinu akiwa nje ya Mkapa kwa mechi za kimataifa. Dhana ya kila mtu ashinde kwake ilizaliwa na hata kuifanya Simba kufuzu hatua ya robo fainali na kukutana na TP Mazembe katika mchezo wa robo fainali na kutolewa. Chanzo cha kutimuliwa kwa Aussems ni kushindwa kusimamia nidhamu kwa wachezaji, lakini pia alionekana hakuwa mtu wa kufanya uchambuzi yakinifu mzuri kwa kila mpinzani anayekutana.
Naye. Na mwisho kabisa ni timu yake kushindwa kufanya vizuri kabisa kulikochangiwa na safu mbovu ya ushambuliaji iliyoshindwa kufunga goli nyingi na hata kuanza kuwategemea viungo. Wanasimba wanamkumbuka Aussems kama Uchebe, kocha aliyewaaminisha kuwa Simba inaweza kumfunga yeyote wakiwa uwanja wa Taifa. Hata wakasema
kwa Mkapa hatoki mtu.
Aussems atakumbukwa pia katika mechi ya raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia, ambapo ugenini Simba ilifungwa goli 2-1 kabla ya kuja Taifa na kushinda goli 3-1.
Rafiki yangu Feisechi anasema hii ndiyo mechi anayoitazama kila siku kabla ya kulala na pindi anapoamka.
Mechi nyingine ni dhidi ya AS Vita, mechi ya mwisho katika kundi D, ambapo Simba walitakiwa kushinda mechi hii ili kufuzu. Na kwa bahati nzuri wakashinda kwa goli 2-1 na kutinga robo fainali. Hii nayo ilikuwa ni miongoni mwa mechi zilizobamba zaidi. Kumbuka ugenini Simba ilikufa goli 5-0. Mechi ya mwisho ni ile dhidi ya Sevilla, Simba ikifunga goli 4-5. Kufungwa kwake ilikuwa ni baada ya Aussems kutaka kumchezesha kila mchezaji. Hadi Aussems anaondoka, alikwisha isimamia Simba katika mechi 63, akashinda mechi 43 ikiwa ni sawa na asilimia 68, akatoa sare 10 ikiwa ni sawa na asilimia 16 na kufungwa mechi 10 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 16 pia. Chini yake Simba ilifunga magoli 118 na kufungwa goli 43 ikiwa ni tofauti ya goli 75.
Sven Vandenbroeck.
Baada ya msimu 2018-19 kumalizika, msimu 2019-20 Simba ilikuwa chini ya Aussems. Simba chini ya Aussems ilitolewa mapema katika mchezo wa hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika na UD do Songo ile ya kina Luis Miquissone baada ya Msumbiji kutoka sare tasa kisha sare ya 1-1 katika dimba la Mkapa na Simba kutupwa nje ya mashindano. Kumbuka huu ndio msimu ambao Simba iliweka kambi nchini Afrika ya Kusini, lakini pia hii ilikuwa ni Simba bila wachezaji wake muhimu kama James Kotei, Nicolas Gyan na wengine. Hii ilikuwa ndio Simba ya Wabrazili watatu akiwemo mkata umeme Fraga Vieira. Sven alikuta Simba ikiwa ina struggle na majeruhi na hata kukosa upana wa kikosi. Ndipo dirisha dogo la usajili wakamleta mwamba Luis Miquissone aliyekuja kuleta ladha mseto baina ya Chama na Francis Kahata Nyambura. Chini ya Sven, Simba ilibeba ngao ya jamii mwaka 2020, kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho maarufu kama Azam Sports Federation Cup. Simba ya Sven ilikuwa ni ya nidhamu ya hali ya juu, lakini pia ilikuwa ni Simba isiyoingiliwa kimaamuzi, kwa maana maamuzi ya benchi la ufundi juu ya upangaji wa nani acheze na nani asicheze yalikuwa juu yao. Chini ya Sven, Simba ilikuwa ya moto kimbinu, lakini pia ilikuwa na soka mchanganyiko, yaani la kumiliki mpira kwa kutumia pasi fupi fupi na ndefu. Chini yake Simba ilikuwa hatari maeneo yote ya uwanja ikiwemo pembeni na katikati. Sven alikuja kutatua tatizo la Simba kutokuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za magoli na kufunga. Ujio wake ukaifanya Simba kuwa na wafungaji katika maeneo yote ya uwanja.
Kiufupi ilikuwa ikifunga goli nyingi sana.
Chini yake Simba ilifuzwa hatua ya makundi baada ya kuichapa FC Platinum ya akina Perfect Chikwende goli 4-0 katika dimba la Mkapa baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa goli 1-0 raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika. Kimataifa, Sven atakumbukwa kwa mechi hii ambapo chini ya Do or Die maandalizi ya timu yalikuwa ni makubwa na uwanja ukajaa na hata mission kuwa complete.
Hii ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa Sven Vandenbroeck.
Kutokana na sababu za kifamilia, Sven aliamua kuachana na Simba na kwenda kujiunga na AFAR Rabat ya Morocco, ambapo Simba ikaamua kumchukua Didier Gomes da Rosa kama kocha mkuu. Hadi Sven anaondoka tayari alikwisha isimamia Simba katika mechi 55 akashinda 39 ikiwa ni sawa na asilimia 71, akatoa sare mara 10 ikiwa ni sawa na asilimia 18 na kupoteza michezo 6 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 11. Chini yake Simba ilifunga jumla magoli 135 na kufungwa 31 ikiwa ni tofauti ya magoli 104. Licha ya mataji matatu aliyoyachukua, Sven pia alitoa tuzo ya kocha bora wa ligi kuu mwaka 2020.
Didier Gomes da Rosa.
Gomes alimkuta SVEN tayari ameshamaliza kazi baada ya kuiwezesha Simba kuingia makundi klabu bingwa baada ya kuichapa FC Platinum ya Zimbabwe. Chini yake Simba ilishia robo fainali baada ya kuchapwa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambaye aliingia hadi fainali. Gomes ni miongoni mwa makocha masterminds, very smart. Huyu jamaa ndiye kocha aliyewezesha Simba kufuzu kuingia robo fainali bila kutegemea mechi ya mwisho katika kundi. Lakini pia chini yake, licha ya kufungwa mechi ya mwisho na Al Ahly ugenini kwa goli 1-0, lakini aliongoza kundi na kutinga robo fainali klabu bingwa Afrika. Chini yake akiwa tayari na viungo kama Luis Miquissone, Clatous Chota Chama na Lal Bwalya Kamuchacha, Simba ilikuwa hatari kwa kila eneo. Kimataifa aliwasumbua sana wapinzani wake, na kwa mara ya kwanza alipata ushindi kule Kongo na AS Vita, kisha akaja akaikanyaga tena kwa Mkapa. Gomes alishangaza Al Ahly ya Pitso Mosimane baada ya kuikalisha nyumbani kwa goli moja la kideoni la Luis Miquissone, kisha ugenini akaruhusu goli moja pekee, kiasi cha Pitso kuisifu Simba zaidi ya hata Kaizer Chiefs aliyecheza naye fainali. Licha ya kufungwa na Kaizer katika mchezo wa robo fainali kule kwa Madiba kwa goli 4-0, lakini wengi walimsifia sana Gomes baada ya kuwabandua Kaizer goli 3-0 na hata kuamini kuwa Gomes alikuwa karibu kabisa kurudisha goli la 4. Chini yake Simba itakumbukwa katika mechi dhidi ya Al Ahly na zile mbili za AS Vita nyumbani na ugenini. Lakini pia ukweli ni kwamba Gomes alianza kufuta uteja wa Simba kwa mechi za ugenini kimataifa. Chini yake alishinda ugenini kwa AS Vita na Jwaneng Galaxy,
kitu ambacho haikuwa rahisi.
Kibongobongo Gomes alianza na kutoa taji la Super Cup, michuano iliyoanzishwa na Simba wenyewe. Kisha akatwaa lile la Azam Sports Federation Cup na akamaliza na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na hata kumwezesha kuibuka na tuzo ya kocha bora msimu 2020-21. Gomes hakudumu kwa muda mrefu, msimu mmoja ulimtosha kuipa Simba mataji matatu, kisha naye kutimuliwa baada ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa baada ya kufungwa na Jwaneng Galaxy, kitu ambacho kilifanya Simba kuangukia katika michuano ya shirikisho Afrika. Haya yote yalitokea baada ya CAF kubadili kanuni zake za leseni za makocha ili kusimamia timu katika michuano iliyo chini ya shirikisho. Kutokana na vigezo hivyo kwa Gomes kulimfanya abaki jukwaani akitumia simu kumwelekeza Henry Hitimana aliyekuwa kocha wa kwanza msaidizi. Mechi ya kwanza Simba ilishinda goli 2-0 ugenini kabla ya kukubali kichapo cha goli 3-1 nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy katika hatua ya kwanza klabu bingwa Afrika na kutupwa katika michuano ya shirikisho Afrika. Hadi Gomes anafikia kuachana na Simba, tayari alikwisha simamia Simba katika mechi 33 akishinda 25 ikiwa ni sawa na asilimia 76, akatoa sare 4 ikiwa ni sawa na asilimia 12 na kupoteza mechi 4 sawa na asilimia 12 pia. Chini yake Gomes alifunga jumla ya magoli 67 na kufungwa goli 19 ikiwa ni sawa na tofauti ya magoli 48.
Lakini ikumbukwe pia alipata clean sheets 17. Pablo Franco Martins.
Nafasi ya Gomes ilichukuliwa na kocha Mhispania Pablo Franco Martins ambaye katika kipindi kifupi alichoiongoza Simba tayari ameshatwaa kombe la Mapinduzi baada ya kuichapa Azam FC goli 1-0 katika fainali ya kombe hilo. Lakini pia ameiwezesha Simba kufuzu makundi shirikisho Afrika baada ya kuifunga Red Arrows na kutinga hatua ya makundi na kisha kufuzu Group D kwa kushika nafasi ya pili na kutinga robo fainali na sasa kukutana na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Pablo ameamua kutengeneza umwamba wake mwenyewe baada ya kuibadili Simba kifalsafa kutoka kumiliki mpira kama nyenzo ya mashambulizi yake hadi kutumia vipindi vya mpito na kutumia mashambulizi ya kushtukiza ikiwa ni matokeo ya kukaba kuanzia juu na kwa kasi. Simba ya Pablo na mbinu zake bado hazijakamilika kwa asilimia zote. Yaani hii Simba unaiona ndiyo kwanza inajengwa.
Siku ikija kukamilika utakuja kunisimulia vizuri.
Hadi sasa Pablo ana matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali na kutinga nusu fainali na hata kucheza fainali.
Uwezo huo upo na nafasi ipo, kazi kwake.
Licha ya Simba kustruggle ligi kuu, lakini bado kuna tumaini la kutwaa ubingwa mbele ya mahasimu wao Young Africans ambao msimu huu wameonekana kujidhatiti kikweli kweli. Binafsi kwa leo naishia hapa. Niambie, ni Simba ya kocha yupi ilikupa furaha zaidi na utaikumbuka kwa mechi ipi? Kabla huja comment, subscribe kabisa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.